Amen.
Amen.
Leo hii nataka tuhubirie ama Mungu atufundishe jambo moja siku ya leo, kisha niende maombi.
Betutab raini amache konetech Jehova kanetut agenge ak yeibata awe saet.
Niende niombee wagonjwa na wapone katika jina la Yesu.
Awo asochi chemiondos akosopcho en kainetab Jeiso.
Kama uko hapa na wewe ni mgonjwa,
Kotimi yu ak imioni, inoni ko kasartang'ung.
this is your time. Utapona leo hii hapa.
Isobe raini en ireu.
Na kama umelete mtu ambaye ni mgonjwa,
Ako kotokemutu chi nekamyoni, inoni ko kasarta ne ine.
this is the right time. Atapona saa hii.
Some nguni.
Na kama uko hapo na unataka ufunguliwe mlango,
Ako kotimi iyeu ako imoche keyotun ortinwek, ko raini.
ni leo. Amen.
Amen.
Leo hii Mungu ameniongeleza leo kuhusu wivu.
Kang'ololwon Jehova ra akobo ng'etkonda.
Wivu.
Ng'etkonda.
Mungu akaniambia kama kuna uchawi mbaya zaidi kwa mtu ni wivu.
Kalenchon Jehova kot komi bondit neya mising en chito ko ng'etkonda.
Inaweza kuwa hauna uchawi lakini uko na wivu.
Mara imukokse kometinye bondit lakini itinye ng'etkonda.
Sasa we ni mchawi namba 1.
So ibonindet netai.
Amen.
Amen.
Yaani Mungu amenionyesha mchawi na mwenye wivu.
Kaborwon Jehova bonindet ak netinye ng'etkonda.
Alafu akaniambia mtu mbaya zaidi ni mwenye wivu.
Kolenchon chito neyai mising ko chito netinye ng'etkonda.
Wivu ni kitu mbaya na ni kitu ambaye Mungu anamchukia zaidi.
Ng'etkonda Kit neya mising ko ng'etkonda ako kit nemomoche Jehova mising ko ng'etkonda.
Kama uko na wivu na bado unakuja kanisa na unaenda kanisa,
Kot itinye ng'etkonda ako iwendi kanisa,
hakuna kitu unangojea na hakuna kitu unapata.
ko mami kiy nekeni Ako mami kiy nenyoru.
Kwa hivyo ili utake upone kabisa na utake Mungu akubariki,
So simach mising koberurin Jehova ak kosobin,
kataa wivu.
Yeshe ng'etkonda.
Amen.
Amen.
Wivu ni kitu mbaya
Ng'etkonda ko kit neya Ine.
kabisa. Hizi vitu ambaye unaona tunafanya na inaharibika ni kwa sababu ya wivu.
Tuguchu okere kiyoe ako beku ko amun en ng'etkonda.
Ndio unaona mtu kabisa anakubali ause ng'ombe yake na ause mali yake aende kwa uganga, sababu yako ni kwa sababu ya wivu.
Yeikere chito aldo tetanyin, aldo malikyik ak kowechin orkoe ko amun en ng'etkonda.
Kuna mahali nilienda, ni kama nimemaliza 2 weeks now.
Mi ole kikowe uon koratar wikisiek 2 en nguni.
Nikaenda kuomba.
Abasa.
Nilipomaliza kuomba, mama mwingine akajitokezea.
Kinatar asoe komong kamet agenge.
Akasema nitasema yote leo na nitatoa yote leo.
Kole amwoe ra tugul ak anemu ra tugul.
Unajua kuna wale ambao wanasema ukweli.
Ingen ile mi chemwoe imanit.
Last Sunday nilisema kuna wale ambao anaguswa na Mungu kwa ukweli.
Kikamwa Jumapili nikonye ale mi chetinye Jehova ne en imanit.
Na kuna watu ambao wanaitwa pretenders.
Ako mi biik cheokteni.
Pretenders.
Pretenders.
Amen.
Amen.
Watu ambao wanaitwa wanafanya, wana pretend something.
Mi biik cheyoe kiy ko kiy.
Wanasikia lakini wana pretend.
Kose. Lakini yoegei kouon ng'oe.
Amen.
Amen.
So huyo mama aliguswa na roho wa Mungu ya ukweli.
So kitiny tamirietab Jehova kamanoton en imanit.
Na hapa nawafunza leo hii
Ako raini aneto
ya kwamba uguswe na roho ya Mungu ukweli.
Ale kotinyin tamirietab Jehova nebo iman.
Na Mungu akikugusa, utaongea na utamanifest.
Ak yetinyin Jehova, ing'olole Ako ing'onye.
Bora si pretenders.
Takoma cheking'olu.
Lakini pretenders hii tunajitanganya hapa.
Lakini chon king'ole king'ole en ireu.
Hawa ambaye unaona watu wanakomboa,
Biik chon ikere kikomboani,
watu wafanye pretend.
Konyo ko pretenden chito. Konyo koyaigei chito kong'ol.
Wa pretend hiyo hapana.
Achicha nono.
Hiyo ni kuachilia nafasi shetani atawale.
Inde nono ko kebokochi oindet boroindo koboikei.
Sasa unajua wakati tunamwachia shetani nafasi,
Yon kibokokyin oindet boroindo koboikei,
atatuingia sisi yote hapa ndani.
Kochutech echek tugul en orit Ako echek tugul kibure kouon chekiberber.
Na sisi tutakaa kama wajinga. Na sisi sio wajinga.
Ako makiberber.
Praise the name of the Lord.
Losunot kainetab Jesu.
Pigia Yesu makofi.
Obirchin Jesu eut.
Amen.
Amen.
Sorry. Sasa mama akaniambia, nimekuwa nikifanya kazi ya uchawi 17 years.
Kolenchon kamanikan, So kole kirai boisietab bondit en kenyisiek 17.
Na nimekuwa nikinyang'anya watu nguo.
Ako cham areboten biik ngoroik.
Na nasunguka bafu ya watu natoa nguo.
Asungukani babishekab biik ak anemu ngoroik.
Sasa niko na manguo karibu 200 hapa.
So atinye ngoroik nekit 200 en ireu.
Unafanyia nini mama?
Iyoe nee mama?
Akasema usiku naongeleza hizi manguo.
Kole lang'at ang'ololchini ngoroichu.
Unaona?
Ikere?
Akaniambia, alafu nikimaliza siku 30
Komwowon kole, ak yeatar betusiek 30
narudisha nguo hii mahali nilitoa.
Awektoi ngoroichu koba ole kianemune.
Ndio ule mwenyewe apate hii nguo.
Asikobit noton nekibo ngoroichu konyor ngoroichu.
Akipata hii nguo, wanaenda choma.
Yekakonyor ngoroichu, Kowo kobele.
Wakichoma, kile kitu nilikuwa nataka ifanyike inafanyika.
Ak yekakobel, Kit nekomoche koyaak koyookse.
Sana sana mnachoma nguo akipotea,
So sait age tugul kebele ngoroik yon kobetyo,
nguo akipotea alafu ikuje patikana,
ngobet ngoriet sikonyokobit,
wewe unasema wacha nifanye nini?
Imwoe ile Nan abel.
Nichome. Kumbe tunatengenezea setani nafasi.
Aba kichopchin yoindet boroindo.
Sasa mama akasema,
Komwa kamanikan kole,
watu ambaye nimefunga hapa
biik chekirarat en ireu ko chang,
ni wengi, na nimefunga kupitia nguo zao.
Ako kirarat kobun ngoroikwak.
Amen.
Amen.
Sasa nikauliza mama,
Ateben kamanikan,
kwa nini unachukua hii nguo na inakupatia faida gani?
amune siibe ngoroichu Ako konin kelchin nee?
Akasema hakuna faida yoyote,
Kole mami kelchin age tugul, Lakini ng'etkonda.
lakini ni wivu. Amen.
Amen.
Wivu ako juu.
Ng'etkonda Komi barak.
Sasa hata unapata watoto wake hawajasoma.
So inyoru akot lagokyik kotom kosomoso.
Amen.
Amen.
But Mungu ananiambia leo,
Lakini mwowon Jehova raini,
nikurejeshe vitu ambaye shetani amechukua kwa wivu.
awekun Chekikoib oindet en ng'etkonda.
Amen.
Amen.
Vitu ambaye shetani watu walikuendea uganga, mali yako ikaisha.
Tuguk chekikobechin chito kotoi kokobek tuguk.
Watu walikuendea uchawi, akateremusha masomo ya watoto wako.
Kiwendi chito bondit, Kochor somanetab lagokuk.
Watu walienda uchawi, akamaliza akili yako.
Kiba biik bonik, Kotar metikuk.
Watu walienda uchawi, akamaliza biashara.
Kiba biik bonik, Kotar mung'aret.
Watu walienda kwa waganga, wakamaliza your vision.
Kiba biik korkoik, Kotar kereng'ung.
But God tell me today, I reverse right now and I return to you in the mighty name of Jesus.
Lakini mwowon ra Jehova, aweku en Ako awekun Kainetab Jesu.
Nataka ninene baraka juu yako ya kwamba watu watarudi, walionyang'anywa itarudi, walioua watapona, waliomaliza itafufuliwa katika jina la Yesu.
Ang'alal kaberuret Amache kombo Aon mwenetab Daudi. Chekibar
Waliyekataa itafunguka in the mighty name of Jesus. I speak blessing in you. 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 Waliyekataa msiinuliwe na walioua vision yenu leo nitainua tena kwa jina la Yesu Kristo.
Kainetab Jesu Kristo.
The Bible says in the book of Genesis
Mwoe Bible kole en kitabutab Taunet
4:25.
4:25.
Somebody saidia mimi kunisomea.
Kaikai kotoreton chito kosoman. Genesis Taunet kurgat 4 Akoi 25.
4:25. 4:25. 4.
4:25.
Yeah. Yesu msomee.
Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Sethi.
Maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua.
Endelea.
26.
26.
Sethi naye akazaa mwana, akamwita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana.
Amen.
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 Biblia inasema ya kwamba Kaini alipomaliza Abel
Mwoe Bible kole Kain kingotar Abel
kwa sababu ya wivu,
amun en ng'etkonda,
Mungu akampatia tena Adamu mwana mwingine
kokochi kokeny Adam werit age
na akaibariki huyo mwana
akoberur werinoton kosir Abel.
kuliko Abel. Somebody say amen.
Ngomwa chi kole amen.
Nataka niseme nini leo?
Amache amwa ne raini?
Kulikuwa na mambo mazuri ambayo ulikuwa unawashia watoto wako.
Kimiten tuguk chekikororon chekibwotyini lagok.
Kulikuwa na mambo mazuri ambayo ungetaka kufanya, lakini mtu mbaya akakuja akaharibu, na sasa unafikiria hauna another plan again.
Kimiten tuguk chekororon chekimoche iyai, konyo chito neya akong'em. So yeibwote komaitinye kamanut age.
But let me tell you, from today and from now, Mungu amefungua mlango ngine tena katika jina la Yesu.
Akach amwaun, kong'eten nguni ak inguni kokakoyat Jehova kurgat age kokeny en kainet nebo Jeiso.
Biblia nasema ya kwamba wakati Kaini alipoua Abel,
Mwoe Bible kole kasarta nekikobar Kain Abel,
akifikiria mambo yote imeisha,
kobwote kole kakobek tuguk tugul,
akifikiria hiyo familia imeisha, akifikiria amebaki peke yake, hakujua kwamba Mungu alikuwa, na hakujua kwamba Mungu alikuwa amebariki hiyo familia.
kobwote kole kakobek kapchi noton, kobwote kole kakong'et inegen. Manai kole kimi Jeiso, manai kole kikoberur Jehova family Akomwowech Bible kole yekingobata noton
And the Bible says, after that, Mungu akafungua mlango ngine tena ya kulete another mwana.
koyat Jehova kurget age kokeny akomut werit age.
Let me tell you today, waliofikiria amekumaliza, sasa ni wakati ngine tena ambaye Mungu amefungua mlango ngine tena katika jina la Yesu.
Bakach amwaun raini, chekibwote kole kikotarin, kasarta age inoni yote Jehova kurgat age kokeny kainetab Jeiso.
Ambia jirani yako, Mungu amefungua mlango ngine tena.
Lechin orubekei, kakoyat Jehova kurget age kokeny.
Amen.
Amen.
And let me tell you, mawazo ya Kain,
Bakach amwaun, kabwatutikab Kain,
alikuwa nafikiria amemaliza hiyo familia.
kibwote kole kakotar koyoton,
Alikuwa nafikiria kwamba hiyo familia imeisha, imeisha.
kibwote kole kakobek kapchi noton,
Lakini Mungu akatengeneza njia nyingine tena.
lakini kichop Jehova oret age kokeny.
Kwa hapa ninaona watu, kwa hapa ninaona watu ambaye maisha yao aliharibiwa na adui, aliharibiwa na watu wao, na walipoharibu hawa maadui zao wakawa na furaha, wakifikiria hawa ameisha.
En yoton ko akere biik, en yu akere biik ne sobenywan ko kibar bunyo, kibar biikwak, ak kingong'em bunikwak kosich boiboiyet kobwote kole kakobek chu.
Lakini asante kwa Jehova, maana atafungua mlango ngine tena.
Kongoi en Jehova amu yote kurget age kokeny.
Ambia jirani yako, Mungu atafungua milango ngine.
Lechin orubekei, yote Jehova kurget age.
Biblia inasema ya kwamba Abeli alipouliwa, naye Mungu hakufurahi, alikuja akafungua mlango ngine na mwana ngine akakuja.
Mwoe Bible kole kingebar Abel komabaibait Jehova, kinyo koyat kurget age kokeny ak werit age konyo.
Let me tell you my sister, let me tell you my brother, kile mawazo yako itatimia.
Bakach amwaun tupchenyun, bakach amwaun nekitupche, kabwatutikuk komwokse chekikibar, ngandan kiking'em,
Hata ingawa aliharibiwa, hata ingawa aliharibiwa, hata ingawa alitesteriwa, hata ingawa alifungwa kila mlango, Mungu ananiambia leo amefungua mlango ngine tena katika jina la Yesu.
ngandan kikiisto, ngandan kiker kurgat age tugul, mwowon Jehova raini kakoyat kurget age en kainetab Jesu.
Kuna mtu ananiambia leo, nilifungua biashara, biashara yangu ikaharibiwa, watu wakaniendea uganga, nilijaribu ndoa, ndoa yangu ikaharibika, na sasa sina kazi yoyote, ninatembea tu.
Mi chito nemwoe raini, kayat mung'aret, kobek mung'arenyun, kowechon biik korkoik, katunishet kong'emak katunishenyun, matinye boisiet age tugul, awendoti kityo.
But let me tell you, Mungu amefungua mlango ngine tena katika maisha yako.
Bakach amwaun, kakoyat Jehova kurget age en sobeng'ung kainetab Jesu.
In the name of Jesus. Pigia Yesu makofi.
Otyi Jesu eun.
Mungu atafungua mlango mwingine.
Koyat Jehova kurget age.
Usijali yale ambayo umepitia.
Matimaken kiy chekiribunu.
Usijali yale ambayo umejaribu kufanya haifanyiki.
Matimaken kiy chekirityem iyai komoyookse.
Usijali yale ambayo ulinyang'anywa.
Matimaken kiy chekikirebenin.
Usijali yale ambayo watu wamekuchukia.
Matimaken kiy chekikoikosin ng'etkonda biik.
Maana ninajua kuna watu wanapitia machungu saa hii
Ngamun mi biik chebune ng'wonindo en nguni.
kwa sababu ya machungu ya watu, kwa sababu ya wivu wa watu, kwa sababu watu watakii mazuri.
Amun en ng'woninwekab biik. Amun en ng'etkongwekab biik. Amun momokyin chi chekororon.
That is why Abeli aliuliwa,
Noton amune kikibar Abel.
maana ilikuwa ni wivu.
Amun king'etkongda.
Na mwenye kumaliza Abel alifikiria hiyo familia imekuwa finish.
Ak nekitore Abel ko kibwote kole kakobek koyoto.
Alifikiria hiyo familia haitakuwa chochote.
Kiibwat kole koyoto komakoiku kiy age tugul.
Lakini Mungu ni nani?
Lakini Jehova ko ng'o?
Biblia inaniambia siku ya leo, muda si mrefu, muda si mrefu, akaileta kijana ngine tena katika hiyo familia.
Mwowon Jehova raini komalo komalo komut werit age kokeny konyo koyoton.
Nataka nikwambie leo hii, ninajua kazi yako iliharibika kwa sababu watu walikuendea uganga.
Moche amwaun raini. Angen boisieng'ung ole king'emak. Amun kiwechin biik korkoik.
Ninajua maisha yako iliharibika kwa sababu watu walikufunga.
King'emak sobeng'ung. Amun kiratin biik.
Lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba Mungu amefungua mlango mwingine tena kwa jina la Yesu.
Amoche amwaun ine ale yote Jehova kurgat age kokeny en kainetab Jesu.
Na Mungu atafungua.
Yes. Yote Jehova.
Amen.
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 Lazima adui yako ajua kwamba Mungu atafungua mlango mwingine tena.
Lazima konai bunyondeng'ung kole yote Jehova kurget age kokeny.
Hata kama alifunga ile,
Akot ndakiker nikinye
Ndio.
kuna ngine ambayo itakuja funguliwa.
komi nenyokeyote
Amen.
In the name of Jesus.
en kainetab Jesu.
Hata kama alifunga ile ya polisi, labda ungeingia polisi, somebody akaenda akafunga.
Akot ndakiker nekibo polis, nekitechute polis, ko chi akoker akacha maoten
Let me prophesy for you. Mlango ngine tena inafunguliwa
kurget age kokeny keyote
Amen.
kwa jina la Yesu Kristo.
en kainetab Jesu Kristo.
Amen.
Ungekuwa mtu wa maana, lakini mtu akaenda mahali fulani akakufanya uwe useless, na saa hii anajua ya kwamba kuna mtu wa maana kwa familia yenu.
Kiiku chi nebo komonut, lakini kiwo chi uyan akoyain koiku buch. Ako en nguni kongen kole mami chi nebo komonut en kong'wong, lakini kakolecho Jehova
Lakini leo Mungu ameniambia Mungu atafungua mlango mwingine tena katika watoto wako, katika familia yako, katika ndoa yako.
yote Jehova kurget age kokeny en lagokuk, en kong'wong, en katunisieng'ung, inye tupchenyun,
You my brother, you my sister, Mungu anaenda kufungua mlango mwingine tena.
yote Jehova kurget age kokeny.
Kuna mtu ananiambia siku ya leo, nilisomesha watoto wangu lakini hakupita kwa shule, labda kwa hii exam ya juzi.
Mi chi nemwowon raini, kiasomesan lagok masir en sukul, ak en exam chu koboi komi chi nerire nguni
Kuna mtu analia saa hii maana mtoto wake hakupata chochote.
amun lakwenyin komonyor kiy age tugul.
But let me prophesy for you, labda Mungu alikuwa anajua kusudi, na Mungu amefungua mlango mwingine ya baraka kwa mtoto wako.
Kakacha maotenyu kingen Jehova amune akoyote Jehova kurgat age nebo kaberuret en lakweng'ung.
Usijali ya kupita kwa shule, usijali ya kupita kwa exam, usijali ya kupata grade ya maana.
Matimen kile masir en sukul, matimen kile masir en exam, masir grade nebo komonut.
Wacha nikwambie siku ya leo, Mungu anafungua mlango mwingine kwa huyo mtoto katika jina la Yesu.
Takacha mwau raini yote Jehova kurgat age en lakwana en kainetab Jesu.
Mawazo wako wewe unasema sasa huyu mtoto hajapata grade ya maana, atakuwa ya nini sasa?
Kabwatutikuk cheimwoe manyor lakwani grade nebo komonut. Iku nee nguni?
Atakuwa nini sasa?
Iku nee nguni?
Yeye hajapita kwa shule, sasa huyu ni kutembea bure.
Masir en sukul. Ni ko kwendot kityo.
Let me prophesy for you, mtoto uliyezaa, mtoto uliopewa na Mungu, hawatatembea, hatakuwa chokora.
Acha maotenyu lakwet nekiisich nekikonin Jehova mawendote, maiku chokora.
Mungu anajua kusudi na anafungua mlango mwingine tena ya baraka kwa mtoto wako in the name of Jesus.
Ingen Jehova amune. Yote kurget age nebo kaberuret en lakweng'ung en kainetab Jesu.
Na Mungu anasema leo katika nyumba ya familia Adam, kwa nyumba ya Hawa, walikuwa nafikiria ya kwamba mtu wa maana amekufa.
Akomwa Jehova raini kole en kotab icheket ko kibwote kole chitab komonut ko kakome
Walifikiria mtu alikuwa na nyota amekufa.
amun kitinye kecheket ko kakome,
Walifikiria mtu aliyebarikiwa amekufa.
chito nekikokiberur ko kakome,
Walifikiria mtu aliyesoma amekufa.
chito nekikasoman ko kakome.
Hawakujua ya kwamba Mungu anapenda hiyo familia.
Maimuch konai Chome Jehova koyoto.
Na Biblia nasema ya kwamba muda si mrefu Mungu akaleta kijana ngine tena.
Akomwawech Bible kole Mailo Komut Jehova werit age
Nataka nena na wewe siku ya leo ya kwamba sio mrefu, kwamba muda sio mrefu Mungu afanye miujiza.
Ang'olol ak inye raini ale komalo, komalo Koyai Jehova kwang'utiet. Amen.
Pokea hiyo miujiza.
Tach kwang'utiono.
Receive your miracle.
Tach kwang'utieng'ung.
Receive your miracle.
Tach kwang'utieng'ung.
Receive your miracle.
Tach kwang'utieng'ung.
Waliofikiria umepotea waone siku ya leo Mungu akifungua mlango mwingine tena.
Chekibwote kole koker raini Koyote Jehova kurget age Mwoe Bible kole
Biblia nasema ya kwamba alifungulia Hawa mlango mwingine, alifungulia Adamu mlango mwingine, alilete kijana ngine.
kiyotyi icheket kurget age, kiyotyi Adam oret age, kimut werit age.
I prophesy for you ya kwamba you are the same and Hawa, you are the same and Adam.
Amwaotenu ale okerkei ak Hawa, okerkei ak Adam.
Naona Mungu akifungua mlango katika maisha yako tena.
Akere Jehova koyote kurgat en sobeng'ung kokeny.
Kile plan ulikuwa nayo shetani alifunga.
Panganutik chekiitinye Kokiker
Kile vision ulikuwa nayo shetani alifunga.
Keret nekiitinye Koker
But let me tell you, you are the same and Hawa, you are the same and Adam.
Ikerkei ak Hawa. Okerkei ak Adam.
Pokea another miracle.
Kwang'utiet age.
Pokea another miracle.
Kwang'utiet age.
Pokea another miracle.
Kwang'utiet age.
Mlango ngine tena inafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kurgani Kainetab
Somebody say amen.
Kole amen.
Mlango ngine tena inafunguliwa.
Age koyotokse.
Mlango ngine inafunguliwa. Haukumaliza shule, haukumaliza shule, hauna certificate yoyote. But let me tell you, another door sasa imefunguliwa. In the mighty name of Jesus. Pokea hiyo katika jina la Yesu. Wewe sio kitu, hauna chochote. But let me tell you, mlango ngine tena amefunguliwa.
Amen.
Yes.
Amen.
Amen.
Mimi najua mlango ngine itafunguliwa.
Ndio.
Kurget age kokakeyat.
Ingine itafunguliwa.
Age keyote.
Ambia jirani yako mlango ngine itafunguliwa.
Lechin orubekei kurget age keyote.
Ambia mlango ngine itafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kurget age keyote. Kainetab Jesu Kristo.
Ambia watoto wangu hawatapotea.
Ile lagokchuk komabete.
Ambia maisha yangu haitapotea.
Mabete sobenyun.
Hata kama sikupita kwa masomo, hata kama sikupita kwa shule, shetani hatajisikia, shetani hatajivuna, shetani hatajivuna, maadui zangu hawatacheka.
Akot ndama Akot ndamasir en sukul. Komanamon oinet.
Let me tell you, Mungu hakuachilia nafasi wenye wivu hawachekee Adamu, hawachekee Hawa. Alifungua mlango ngine tena, akampatia kijana ngine. You my brother, receive another blessing. Receive another blessing. Receive another blessing. Hata kama ile alikufa, hata kama ile alikufa, hata kama ile plan nyingine alikufa, hata kama ile kazi ingine alikufa, hata kama ile kazi ingine alikufa, pokea mlango ngine kwa jina la Yesu.
Akot nda nikinye kokime. Akot nda kime nikinye. Akot nda kime tetutiet nikinye. Akot nda kime kasit nikinye. Nda kime kasit nikinye. Tach kurget age.
Hata kama ile ng'ombe alikufa, bado ng'ombe ngine utanunua.
Kainetab Jesu. Akot nda kime tanyikinye. Inyoru teta age.
Hata kama ile shamba ulinyang'anywa, bado unaenda kununua shamba.
Iwendi iale mbaret.
Hata kama ile nyumba yako ulinyang'anywa, bado utajenga nyumba ngine kwa jina la Yesu.
Akot kikirebenin
Hata ule mtu alichukua pesa zako akafikiria unaenda filisika, let me tell you, receive another money in the mighty name of Jesus.
Akot nda kiib rabinikuk chito. Kobwat. Kole iwendi Kainetab Jesu.
Pokea hiyo in Jesus' name.
Kainetab Jesu.
Hata kama zile ng'ombe ilienda, zile ng'ombe aliuliwa.
Akot nda kiwo tanyikinye. Kikibar tanyikinye.
Kuna watu ambaye ng'ombe zao aliuliwa.
Mi biik chekikibar tukwak.
But let me tell you, pokea ngine
Bakach amwaun. Tach age.
Amen.
in Jesus' name.
En kainetab Jesu.
Pokea ngine in Jesus' name.
Tach age en kainetab Jesu.
Pokea ngine in the name of Jesus.
Tach age en kainetab Jesu.
Pokea ngine in the name of Jesus.
Tach age en kainetab Jesu.
Kuna watu wa kumaliza shule wanajiita useless, lakini wacha nikwambie, usijiite useless.
Mi biik chematar sukul. Kurengei chebo buch. Bakach amwaun.
Buch.
Mungu anafungua mlango mwingine kwa maisha yako.
Yote Jehova kurget En sobeng'ung.
In Jesus' name.
Kainetab
Kama unaamini pamoja nami, sema amen.
Kot iyoni koboton. Amen.
Ile kazi iliharibika, lakini kuna kazi ingine inakuja kwa jina la Yesu Kristo.
Nyone kasit age. Kainetab Yesu
Ile biashara iliharibika, lakini biashara ingine inakuja kwa jina la Yesu Kristo. Ile shamba ulinyang'anywa, lakini shamba ingine inakuja in the mighty name of Jesus. Ile shamba ulinyang'anywa, kwa sasa kwa jina la Yesu, shamba ingine inakuja.
Konyone mbaret age.
Mama, In Jesus' name.
Amu korwotitoeng'ung. En kainetab Yesunot kainetab Jesu.
Praise the name of the Lord.
Waliyemaliza Abel.
Kitar Abel.
Waliyemaliza Abel.
Kingotar Abel.
Walifikiria familia hiyo imeisha.
Ko kibwote kole koyoton ko kakobek.
Walifikiria imeisha kabisa.
Kibwote kole kakobek ine.
Wakakaa, alikaa. Biblia inasema kwamba hata Kaini alikuwa na pembe.
Mwae Bible kole akot Kain.
Kaini alikuwa na pembe.
Kain ko kitinye kuinet.
Hata wakati Mungu alimwambia, "Mbona umefanya hii?"
Akot kasarta nekilen Jehova kalya siyai chu.
Alikuwa na pembe.
Ko kitinye kuinet.
Wakati Mungu alimuuliza, "Wapi ndugu yako?"
Kingoteben Jehova kole kole notupche.
Akamwambia Mungu, "Unaona ako kwa mgongo wake."
Kole ikere miten batenyun.
Alikuwa na furaha.
Kimakotinye boiboiyet.
Alikuwa na furaha.
Kitinye boiboiyet.
Alikuwa na furaha.
Kitinye boiboiyet.
Akifikiria hiyo familia imeisha.
kobwote kole Kole koyoton ko kakobek.
Lakini Biblia inasema ya kwamba muda si mrefu Mungu akajaza hiyo pengo.
Mwoe Bible kole komait sait netyan Konyit Jehova kuinonoto.
Waliyekufanyia vita.
Kiyau luget.
Kwa sababu watu wengi wamefanya vita.
Amun biik chechang ko kikoyai luget.
Watu wengi wamefanya vita juu yako.
Kikoyai luget biik chechang akobo inye.
Watu wengi wamefanya vita juu yako.
Kikoyai luget biik chechang akobo inye.
Watu wengi wamepambana haribu maisha yako.
Kikobargei biik chechang kobar sobeng'ung.
Na kwa sasa wengi wako na furaha.
Akot alak komatinye
boiboiyet. Kwa sababu unahangaika.
Amun isereti.
Wengi wako na furaha.
Chechang kotinye boiboiyet.
Kwa sababu unateseka.
Amun inyalili.
Wengi wako na furaha.
Alak kotinye boiboiyet.
Maana ndoa yako iliharibika.
Amun kibutok katunisieng'ung.
Watu wengi wana furaha.
Chechang kotinye boiboiyet.
Maana watoto wako walianguka kwa shule.
Amun kibutyo lagokuk en sukul.
But let me tell you, Biblia inasema ya kwamba Mungu atajaza.
Akach amwaun. Mwoe Bible kole Nyite Jehova.
Na kuanzia leo, Mungu ajaze.
Konyit Jehova.
Mungu ajaze.
Konyit Jehova.
Ile akili yako ulikuwa nayo itimie kwa jina la Yesu.
Tuguk nekitinye Kosulda en kainetab
Ile ndoto yako ulikuwa nayo itimie kwa jina la Yesu.
Karwotitoet nekitinye Kosulda en kainetab
Ile masomo ya watoto ikuwe kitu kwa jina la Yesu.
Somanetab lagok Koik kiy en kainetab
Hata kama hawakupita, Mungu
Akot ndamasirio. Mwoe Bible kole Nyite.
anajaza pengo. Biblia inasema ya kwamba anairejesha. Biblia inasema ya kwamba anainua tena. Biblia inasema tena anaponya mtu leo aliyerogwa, aliyeendewa kwa uganga, utapona leo. In the name of Jesus. Ninaona ukipona, ninaona ukiinuliwa tena. Watoto waliopotezwa, Biblia inasema atairejesha. In the name of Jesus. Watoto wako wameenda kwa bangi, waliopotelea kwa bangi, the Bible say Mungu anashika na analeta. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mungu akuinue, Mungu akuinue tena, Mungu akubariki tena. I command the spirit of jealous. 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 And I declare, I declare, I declare, I declare the glory of God. I declare glory of God. I declare the kingdom of God. I declare the kingdom of God.
Amen.
Hautachekelewa miaka yote.
Makirorechin kenyisiek tugul.
Na hakuna kuchekelewa.
Miaka yote.
Ako mami nerorechi kenyisiek tugul.
Kuna wakati Mungu atajaza.
Mi kasarta nenyite Jehova.
Ambia jirani yako, kuna wakati Mungu atajaza.
Ilenji nerubekei mi kasarta nenyite Jehova.
Ah, haleluya.
Hallelujah.
Kuna wakati Mungu atajaza.
Mi kasarta nenyite Jehova.
Biblia inasema kwamba yeye alikuwa anafikiria amebaki peke yake.
Mwoe Bible kole Inendet ko kibwote kole kong'et inegen.
Kaini alikuwa anafikiria amebaki peke yake.
Kibwote Kain kole kong'et inegen.
Hata wakati alikuwa anafanya hii vita, alikuwa anafikiria ndio abaki peke yake.
Akot kingoyoe lugoni, Ko kibwote kole sikong'et inegen.
Alikuwa anafikiria ndio amiliki mali peke yake.
Kibwote kole sikoindi mali.
Alikuwa anafikiria ndio atawale peke yake.
Kibwote kole kotawalan inegen.
Lakini Mungu akajaza.
Lakini kinyit Jehova.
Wale ambaye wanajaribu kumaliza maisha yako, wanafikiria ndio watawale peke yao.
Ichek chetieme kotar sobet, Ibwote kole sikobaikei icheket.
Wale wanakuendea uganga, wanafikiria ndio watoto wao watawale peke yao.
Chebechin orkoik, Ibwote kole lagokwak sikobaikei Akacha mwaun, Matarin.
But let me tell you, hawatakumaliza. Hawatamaliza wewe.
Matarin inye.
Hawatamaliza ndoa yako.
Matare katunisieng'ung.
Hawatamaliza kazi yako.
Matare
Kuna wale wanajaribu kufuta wewe kwa ofisi. Kuna wale wanajaribu kutoa wewe kwa cheo. Kuna wale wanajaribu kutoa wewe kwa kiti yako. But let me tell you, hawatatawala kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna siku Kaini alitawala. Hakuna siku Kaini alitawala. Maana Mungu alijaza. The Bible says, Mungu alijaza. Na watu waliposikia ya kwamba kijana mwingine amepatikana, wakawa na furaha. Siku ya leo ninaona Mungu akijaza. Naona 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 Mungu akikuinua tena. Hata kama alikukanyagia chini, haujajenga nyumba nyumbani, haujawahi nunua shamba, maana kuna watu walikanyagia wewe chini. Watoto hawana kazi, maana kuna watu walikanyagia chini. Wewe hauna kazi, maana kuna watu walikanyagia chini. But let me tell you, kwa hii mwaka sasa Mungu amekuinua.
Kokakokanapta Jehova.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Say amen.
Amen.
Mungu amekuinua.
Kakokanapta Jehova.
Na Mungu amekukumbuka tena.
Ako kakobwatin Jehova kokeny.
Na Mungu atajaza hiyo pengo.
Kakonyit.
Atajaza hiyo pengo.
Inyite ole kimakonyi.
Atajaza kwa jina la Yesu.
Inyite kainetab Baibaitu raini.
Kuwa na furaha siku ya leo. Kuwa na furaha.
Baibaitu.
Usijali.
Matimaken kiy.
Usijali.
Matimaken kiy.
Ni nini maadui zako wanakufanyia?
Ne neyoun bunikuk?
Usijali.
Matimaken kiy.
Kuna kitu mpya ambaye Mungu atatenda.
Mi kiy nelel Neyoe Jehova.
Hata akikunyang'anya hii, Mungu analeta ingine.
Akot ndarebenin ni, Komutu Jehova.
Hata akichukua hii, Mungu analeta ya maana.
Akot ndaibe ni, Koibu Jehova nebo komonut.
Shetani alichukua Abel.
Kimut Setani Abel.
Shetani alichukua Abel.
Kimut Setani Abel.
Shetani aliua Abel.
Kibar Setani Abel.
Shetani aliua kwa wivu.
Kibar en ng'etkonda.
Lakini Mungu akaleta kijana ngine.
Komut Jehova werit age.
Wacha nikwambie wewe ambaye unalia saa hii, Umefutwa kazi kwa sababu ya somebody.
Bakach amwaun inye Inye neirire nguni. Kikebutanin en kasit Amun en chi anum.
Umeondolewa kazi.
Kikisten en
Wanaume wengine wamekataa kuokoka.
Kanyoru ot murenik alak kikoesio kosik.
Eh? Mimi nimepata wanaume wengi
Kianyoru murenik chechang Chebokitos en nguni.
ambaye ni walevi saa hii. Ukiuliza why, anasema wakati niliokoka,
Iteben ile amune, kole en kasarta nekiosiku, Koiman chepyosenyun.
mke akanisumbua. Na niliporudi kwa pombe,
Ko kinaweke maiywek,
Ni mzuri.
akakuwa Afadhali.
Ko kaikai.
Vice versa.
Amen.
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 Kwa sababu unajua mtu kama mimi pastor,
Amun ingen chito neu ane pastor,
siwezi piga familia yangu.
Ko makoi abir chepyosenyun.
Na nduru haitakuwa kwangu.
Ako wakat komami konyun.
Lakini mlevi,
Lakini nebokiti, yon nyone,
wakati anakuja, anasema huko, sitaki nipate kila mtu.
Kole mamoche anyor chi age tugul.
Wengine wanapitia dirisha, swing, swing.
Alak kobune tirisio.
I remember baba yangu alikuwa mlevi number 1.
Abwoti Babanyun ko ki kibokitiot namba 1.
Na mimi nilikuwa nakaa nje.
Ko kiabure en bii.
Maana baba yangu alikuwa akiingia tu, kila mtu inachapwa hapo.
Kingoit kityo babanyun kole, Kebire chi tugul en yo.
Mpaka mama anachapwa, mpaka anatembea na magoti.
Kakebire kamenyon nda kutunyote.
So kazi yangu ikifika tu saa 1 hivi,
Ki boisienyun ngoit saa 1,
Unapotea.
Nasimama nje.
Awo ateleli en sang.
Nikingojea baba.
Akonye bamang'o.
Mama anafanya haraka chakula.
Kochokyin kamenyon amitwogik kochobochobi kochokyin.
Nikisikia tu namwambia mama amekuja.
Yakas kityo ale inon kakoit.
Ananiambia pokea hiyo kwa dirisha.
Kole anam non en tirisio.
Nashika ugali, nashika sufuria.
Anam kimyet, saburiet.
Tunaenda kwa ndizi ndani.
Kebe kapindisin orit.
Wakati mzee anasema nisipate kila mtu.
Ngomwoe boyot kole matin anyor chi.
Sisi pamoja na mama tumetoka, tuko kwa ndizi ndani.
Echek tugul ak kamenyon kakemande kimi kapindisi.
Tunakula huko.
Kiamisie en oloto.
Kazi ya shetani.
Wakina nani alipitia tabu kama hiyo?
Ata chekibun tabu neu noton?
Hiyo tumepitia.
Kama ulipitia, inua mkono wako juu.
Ndeun barak kot kibun tabu neu no.
Amen.
Amen.
Pitia.
Sasa
Kou noton.
Amani ilikuwa.
Kimiten kalyet.
Maana mzee alikuwa anabeba nguvu ya shetani.
Amun boyot Ko kiibote kimnotet nebo setani.
Lakini wakati mzee aliokoka, ile nguvu ikaangukia kwa mama.
Lakini kasarta nekisich boyot, Kobutyi kimnotonoto chepyosok.
Maana shetani anakuanga na wivu.
Amun setani kotinye ng'etkonda.
Hataki aone amani akiwa.
Mamoe koker komi kalyet.
Hataki amani.
Mamoe kalyet.
Nilikuwa namwambia hawa watu ambao walipata mafuta tarehe 28
Kiamwoini biik chekikonyor mwaita en tarikit 28 Alei tomo luget.
ya kwamba bado vita. Bado vita.
Tomo luget.
Kwa sababu ile mafuta ni vita tena.
Amun mwai kinye ko luget kokeny.
Shetani ako na wivu.
Tinye ng'etkonda setani.
Na anasikia wivu kwa upendo yenu.
Ako kose king'wan mising. Amun chomyetab Jeiso.
Ukiangalia wakati Yesu ameponya, watu walikataa.
Kingokakosob Jeiso, Ko kiesio biik.
Watu walikataa.
Kiesio biik.
Hata wenye waliona, hata wenye aliona.
Okot chekiker.
Mimi nimezoea ya kwamba hata ukifanya nini, adui ni adui.
Kianaite ale ot iyai nee, Ko bunyot ko bunyot.
Amen.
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 Hata ukifanya nini, adui ni adui.
Okot ndeyai nee, Ko bunyot ko bunyot.
So nilipata my friend pastor.
Kianyoru chorwenyun ne pastor.
Siku hizi anafanya bodaboda.
En kasari koyoe bodaboda.
Na alikuwa pastor mkubwa.
Ako ki pastor neo mising.
Kabisa.
Inei.
Alikuwa na magari tano.
Kitindoi karisiek mut.
Magari tano.
Karisiek Mut.
Nilipata juzi huyo pastor. Siku hizi anafanya biashara ya bodaboda.
Kianyoru pastor noton oin yoe mung'aretab bodaboda.
Anavaa jaketi mbili, jaketi tatu.
Iloche jaketisiek somok.
Na anavaa kofia ya ndani.
Ak kolach kolosit nebo orit.
Kisha anavaa helmet.
Yeityo kolach helmetit.
Na shati imeisha.
Ako kikobek shatit.
Sasa juzi nikapata yeye
En oin anyoru inendet.
Nikauliza, "Pastor, what happened?"
Ale pastor kilyan?
Alikuwa na vyombo kama hii yangu.
Kitinye instrument cheu chuchuk.
Na alikuwa na magari tano.
Ako kindo karisiek mut.
Alikuwa na Probox mbili.
Kindo Probox oeng.
Na pickup mbili.
Ak pickup oeng.
Na gari ingine ndogo.
Ak karit age nekiten.
Nikauliza, "Pastor,"
Ale pastor, kilyan?
Alikuwa amenunua shamba Bomet.
Kiakwal mbaret en olibo Bomet.
Na alikuwa anapanda kabisa.
Ako kilonye mising.
Akaniambia.
Kolenchon.
Kwanza alilia.
Kirir okot.
Alilia.
Kirir.
Akaniambia, "Wewe ni Weldon ule ambaye nilikuwa nachunga yeye kule Bomet?"
Inye ko i Weldon nekiaribe en Bomet?
Nikamwambia ni mimi.
Ale ane.
Akaniambia, "Bwana, Mungu amekusaidia."
Koleon kikotoretin Jehova bwana.
Lakini mimi nimepotea.
Lakini ane ko kirobet.
Kwanza nimekuwa mlevi.
En netai korong kiabokit.
Natembea na pombe ndio hii.
Awendoti ak maiywek nichechu.
Na kile kitu ambayo nilifanya nirudi nyuma,
Ak kit nekiyaan awek let,
niliangukia mke mbaya.
Ko kiabutyechi chepyoset neya.
Wow.
Wewe uliangukia mzuri.
Inye ko kiibutyi nekararan.
That is why injili yako ikasimama.
Noton amune kitonon ministry neng'ung.
Sasa ule mwanamke amefanya niuze ile magari, Amefanya niuze shamba, Amefanya nikuje nifanye bodaboda.
Chepyosani kinyany nekiyai aalda karisiechu kiche. Kiyai aalda mbaret. Kikoyaan anyaketat bodaboda.
Wache injili.
Na ni pastor.
Ako pastor.
Na ni pastor mkubwa, si hata
nikiambia nyinyi Ondo amwoe kainenyin, Omuch onai.
jina yake, mnaweza jua. Kwa sababu ilikuwa ni pastor ambaye alikuwa anajulikana.
Amun ki pastayat nekinaat.
Sasa shetani ikawa na wivu.
Kosich ng'etkong setani.
Akalete marafiki mbaya kwa mke yake.
Ak komut choronok cheyachen Komutyi osotiondenyin.
Sasa mke wake akaanza kufanya vita.
Osotiondenyin any Konam koyai luget.
Nikauliza ule pastor, Kwa nini haukuvumilia ndugu yangu?
Ateben pasta Ale kilya memuite tupchenyun?
Kwa nini haukuvumilia?
Kilya memuite?
Wakati ulikuwa unapitia shida yote, mbona hukuvumilia?
Kinibune tabusiechu tugul ii, Kilya memuite?
Ndugu akasema nilivumilia.
Kole kiamuite.
Nilivumilia.
Kiamuite.
Mpaka nikachoka.
Tarang'et.
Sasa we uliuza magari ukafanyia nini?
Ialda karisiek ite nee?
Akaniambia mke wangu alienda akalete deni, deni.
Kole chepyosenyun ko kiwo koib denisiek, denisiek, denisiek.
Kila mahali nilikuwa nadaiwa.
Ko konaisiek tugul ko kikiyochon.
Nilikuwa nadaiwa.
Kikiyochon.
Hata zingine sijui.
Akot alak chemongen.
Lakini nilikuwa nadaiwa.
Ko kikiyochon.
Pesa ambayo ilikuwa nadaiwa, ambaye mke wangu alikuwa ametengeneza, ilikuwa ni 3.8.
Rabinik che kikiyochon, che kiakochop chepyosenyun, Ko ki 3.8.
Kuna wanawake hapa ambaye wanaletanga deni ikiwa mume zao ajui.
Mi chepyosok en yu cheibu denisiek Komongen murenik boisiekwak.
Sema nakataa kuanzia leo.
Le aesioi kong'eten raini.
Wewe unatengeneza deni
Inye ichobe denisiek
ambaye mume wako
chemaingen boyondeng'ung.
ajui.
Chemongen boyondeng'ung.
Alafu kesho unataka ajue.
En karon imoche Konai.
Umenipata hapo vizuri?
Kenyorwon en yon?
Wewe unaenda unaleta Tabale.
Iwendi iibu en Tabale.
Unaenda unalete Faulu.
Iwe iibu en Faulu.
Unaenda unalete Equity.
Iwe iibu en Equity.
Unaenda unalete mbalimbali.
Iibu en olon olon.
Na mume wako ajui pesa inaenda wapi.
Ako maingen boyondeng'ung rabisiek ole bendi.
Na unaficha ficha.
Ak iunyounyi.
Unaficha ficha.
Iunyounyi.
Utastukia kesho.
Istukani en karon.
Mume wako anastukia kesho.
Boyondeng'ung kokwong'en en karon.
Ng'ombe akienda.
Teta kowendi.
Anastukia kesho.
Kwong'en en karon.
Shamba akienda.
Kowendi mbaret.
Wako ama hakuna?
Miten anan acha?
Wako ama hakuna?
Miten Anan mami?
Wako.
Amen.
Amen.
Wako ama hakuna?
Mi anan mami?
Hii ni Injili, eh?
Ni ko ng'olyo.
Hii ni nini?
Ni ko nee?
Injili.
Usinichukue vibaya. Hii ni nini?
Matib Inoni ko ng'olyo.
Injili.
Praise the name of God.
Losunot Jesu.
Sio wewe, ni shetani.
Ma inye, oindet.
Ni shetani.
Oindet.
Ambaye anataka kuweka wewe kwa tabu.
Nemoe kondein tabu.
Anataka kuweka wewe kwa shida.
Imoe kondein shida.
Anaona vizuri muko na mume mzuri.
Kere kole itinye manung'otiot nekararan.
Anaona vizuri muko na plan nzuri.
Kere kole otinye tetutik chekororon.
Anaona vizuri muko na maisha mazuri.
Kere kole omi komie.
Anaona vizuri mnapendana.
Kere kole ochomdosi.
Sasa anakufanya ufanye vitu ya kona kona.
Noton yoin Iyai tuguk cheuon iunyounyi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Sasa unapata unaleta wewe unapata unakaa na stress.
Inyoru inye ibune kityo ak stress.
Unakaa na stress.
Itebi ak stress.
Mpaka mume wako anafikiria ama huyu mke wangu hanipendi siku hizi.
Takokere boyondeng'ung kole anan maichome en betusiechu.
Ama hupendi.
Anan maichome.
Kumbe kuna kitu ambayo anakusumbua ambaye mume wako ajui.
Aka komi kit neiimin nemaingen boyondeng'ung.
Ajui kabisa.
Maingen.
Praise the name of the Lord.
Losunot Jesu.
Amen.
Yenye umefanya kando kando.
Nekiriyai en taban taban.
Umefanya kona kona.
Kiyai en konaisiek chon.
Sasa mume anafikiria labda wewe umepata mpango ya kando.
Ibwote boyondeng'ung kole anan ko inyoru nebo taban.
Na kwa ukweli haujapata mpango ya kando.
En iman kotomo inyoru nebo taban.
Ile kitu ambayo anakusumbua ni shida zako ambaye hutaki kusema na ulifanya siri yako.
Kit neiimin ko tabusiekuk nememoche imwa Ako kiyai en ung'ot inyegen.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi in Jesus name.
Eut Jehova.
Kuna mama alikuja hapa maombi, sitaki niseme mama gani.
Mi kamet nekinyo saet, mamache amwa ale ng'o.
2022.
En 2022.
Akaja hapa akaniambia nataka nijinyonge.
Konyo ireu kole amache aketkei.
Kuna mtu alinidanganya
Mi chi neking'alan awe Kenya Women
niende Kenya Women nimkopesee pesa
abesenchi rabisiek
kwa jina yangu
en kainenyun
ndio akuje anilipe baadaye.
Sikobit konyokolipanan en baadaye.
Na nilienda.
Ako kiawe man.
Na sikuambia mzee wangu.
Ako mamwoi boyondenyun.
Na nilienda nikakopa 800,000.
Ako boibu 800,000.
Na nikakuja nikampatia yote.
Ako nyokoi tugul.
Sikutumia hata shilingi moja.
Maboisien akot nusu.
Kwa sababu unatumia kufanyia nini?
Amun iboisien ilionchini?
Wanawake mnatumia pesa zenu kufanyia nini?
Chepyosok koboisien rabinikwak kolionchini?
Wale ambaye mko na wazee.
Chon kiketunok.
Sasa pesa 800 ikaenda.
800,000 koba.
Sasa watu wa loan Kenya Women.
Biikab Kenya Women any.
Wakakuja.
Kobwa.
Wanamwambia, anapigia huyu mama anasema, "Haki mzee asisikie."
Kobirchin kamani kolen matin konai boyot.
Haki mzee asisikie.
Matin konai boyot.
Haki mzee akisikia nitaenda wapi?
Kot kokas boyot awendi ano?
Haki akisikia nitaenda wapi?
Kot kokas awendi ano?
Anafanya kichini chini, vitu ambaye haimaliziki.
Koyoe kityo en ng'weny olon chini chini
Vitu ambaye haimaliziki.
Tuguk chemobeku.
800,000 EDA.
800,000 EDA.
Utapata wapi?
Inyorchini ano?
Na bado unaficha ficha mzee asi.
Oiunyounyi.
Utapata wapi?
Komanai boyot inyorchini ano?
Utapata wapi?
Inyorchini ano?
Si mpaka asikie tena.
Takokas kokeny.
Ko na useme.
Kaikai koonin boyot ak imwa.
Sasa mama akaniambia nitasemaje?
Koleon kamani amwoitoi ano?
Hata sina nguvu ya kusema.
Matinye ot kimnotet nomwoe.
Nikamwambia unipatie namba ya mzee wangu.
Ale konon namba nebo boyondeng'ung.
Akanipatia.
Kokonon.
Nikampigia mzee wake.
Abirchi boyondenyin.
Kumbe hata mzee wake alikuwa na roho safi.
Kumbe boyondenyin ko ki chi nemie.
Alikuwa na roho safi kabisa.
Kitinye muguleldo nemie.
Nikamwambia, "Ndugu yangu, habari yako?
Ale tupchenyun iamune?
Unanijua?
Ingenon ii?
Mimi ni Bishop Weldon."
Ane a Bishop Weldon.
Hai, mzee akafurahi.
Kibaibait boyondonikan.
Akasema, "Nimewahi kusikia.
Koleon kiokosin.
Nimewahi sikia wewe kwa redio.
Kiokosin en radio.
Nimewahi sikia wewe, nimewahi ona kwa TV.
Kiokerin en television.
Sasa sema, mtumishi wa Mungu."
Koleon mwa kiboitiotab Jehova.
Nikamwambia, "Niko hapa na mke wako.
Ale mi yu chepyoseng'ung.
Anataka kujiua."
Moe kobargei.
Akaniambia, "Kwa nini?"
Koleon amune?
Nikamwambia, amesema kuna mtu alimdanganya aende amkopesee pesa.
Kole ale mi chi neking'al bokobesen rabinik.
Na akaleta 800,000.
Ako kiib 800,000.
Nao watu wameanza kutisha tisha yeye.
Ako konam kotishan bichoton.
Na mke wako hataki aseme.
Ako momoe komwa chepyoseng'ung.
Na anataka kuachia watoto akufe.
Moe kobokokun lagok akome.
Mzee akaniambia, "Asante kwa kukuja kwako.
Koleon boyondonikan, Kongoi amun konyo yon imi.
Huyo mke wangu, nimefikiria ako na mpango ya kando.
Chepyosaninyun, Ko kiabwat ale tinye mpango nebo taban.
Maana siku hizi hataki tuongee.
Amun kasari mokemoe keng'alal.
Hataki tukae na yeye.
Momoe kibur twan.
Hataki aniangalie.
Momoche kot kokeron.
Hataki hata nimuulize chochote.
Momoe kot ateben kiy.
Na hiyo kitu imekuwa 2 years ago.
Ako kii ko kokoib kenyisiek 2.
Nikamwambia hata amesema hiyo pesa imechukua mwaka 2.
Ko amwoe ale ot rabinichu kamwa kole kikoib kenyisiek 2 iman.
Na hajalipa.
Kotom kelipan.
Akaniambia, "Wacha nikuje hapo."
Koleon bakach anyo yon.
Ambia asitoroke.
Lei mat kotil kona.
Siwezi piga yeye.
Mamuche abir inendet.
Kwa sababu amefanya makosa.
Amun kikoyai makosa.
Wacha tukuje tufanye hiyo, tumalize hiyo makosa.
Nan anyo kebir makosa noton en yoton.
Mzee akakimbia, alikuwa na gari.
Konyo boyondonikan kitinye karit.
Alikuwa na Probox.
Kitinye Probox.
Mpya, mzuri sana.
Ne mpya ne kikararan.
That time ilikuwa ni KC. So ilikuwa ni KCU.
Ki KCU karit noton.
Akaja.
Konyo.
Akakuja akalia hapa.
Konyo korir en yu.
Akamwambia, "Mbona hujaniambia Mama Nono?
Kole tom imwowon kametab Cherono?
Si ungeniambia.
Kakitemwowon.
Na hii pesa ulilete?
Ako rabinichu kiibu ii?
Uliweka wapi?"
Kiinde ano?
Akasema, "Si ni fulani alinidanganya."
Kole making'alan anum.
Na ni mwanaume ndiye alimdanganya yeye.
Ako ibwat ile muren neking'al inendet.
Na hakukuwa na yeye.
Ako makele kimi tuan.
Hakuwa na mpango mbaya na yeye.
Kimakotinye tetut cheyach ak inendet.
Alimdanganya tu.
King'al kityo.
Kwa sababu alikuwa na cheo.
Amun kitinye cheo.
Ule alimdanganya alikuwa ni assistant chief.
Chichi king'al ko ki assistant chief.
Sasa huyu mama alimpenda, aliona kwa sababu ni assistant chief, akasema, "Ah, hakuna shida."
Kiker kole amun assistant chief komami ng'ala.
Sasa mzee akamwambia, "Sasa umetaka kujiua?
Kole boyondenyin any, Ngunon any imoche ibargei?
Uniwachie watoto?
Ibokokwo lagok?
Mimi nakufanyia mazuri.
Ane ayoun chekororon.
Na wewe unanifanyia mabaya.
Ak inye iyoiwon cheyachen.
Kuanzia leo.
Kong'eten raini.
Na kwenda mbele.
Ak keba tai.
Sitaenda kanisa tena.
Mawendi kanisa kokeny.
Na ametoa ploti ya kanisa.
Ako kiakonem plotab kanisa.
Na nimeuza ile gari yangu.
Ako kaalde karininyun.
Naenda uza ile gari yangu.
Aboaldoi karininyun.
Nilipe deni yako.
Alipan dening'ung.
Na uchunge watoto.
Ak irib lagok.
Sasa mzee, nikaambia mzee, "Enda alafu tutakuja baadaye tuongee."
Ale boyondonikan bas obwa keng'alal.
Msifanyiane mabaya.
Matobochigei kiy neya.
Mwende, tutakuja ongea baadaye.
Oba sinyokeng'alal baadaye.
Kama umeamua kuuza gari, ndio ulipe deni, uza.
Kot kaiamuan ialde karit, silipan deni, Alde.
Mzee akaenda.
Kwo boyondonikan.
Hata alipata customer hapo barabara.
Kinyor ot customer en oret olo.
Na huyo customer akampatia pesa.
Ak kokoi customer noto ak kolany matatu.
Gari yake akaenda.
Kwo karinyin.
Wakaenda nyumbani bila gari.
Ak koba gaa komomi karit.
Akalipa deni.
Ak kolipan deni.
Huyo mzee akarukwa akili akakuwa mwendawazimu.
Boyondonoton Kotwal metit koik biywet.
Nasikia hiyo story?
Ikose story non?
Amen.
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 Na kuokoa nani? Sasa Ameruka.
Stress.
Kakotwal.
Hata saa hii.
Akot nguni.
Sijui kama atakuja kesho.
Mongen ngot konyone karon.
Angekuja leo.
Katanyone raini.
Lakini hawakuwa na transport.
Lakini kamatinye chebunu.
So waliniambia watakuja kesho.
Kaleon bwone karon.
Unanipata vizuri?
Inyorwon komie?
Bwana wetu asifiwe.
Losunot Jeiso.
Sasa unajua ni shetani ndio ako na wivu.
Ingen ile oindet Netinye ng'etkong.
Anakuja, Anawafanyia mabaya.
Nyone. Nyokoyoiwok kit neya.
Anawatenganisha.
Konyo kobesio.
Wewe unafanya hii, Mzee anafanya hii.
Iyoe inoni. Koyoe boyot inonon.
Praise the name of the Lord.
Losunot Jeiso.
Afadhali wale ambao wanaitwa widows.
Kaikai chekekuren mosokek.
Na wale ambao wanajisimamia peke yao.
Ak chetononchingei.
Sasa deni.
Deni.
Anaua watu.
Kobore biik.
Umemaliza? Kitar chekuk? Kitar. Amen. Pigia Yesu makofi in Jesus' name. Deni anakufanya ukonde.
Yoe sak.
Deni anakuweka aibu.
Kondein tewernatet.
Deni.
Deni.
Ni kitu ambayo shetani analete.
Ko kit neibu oindet.
Kwa sababu ameona kitu mzuri.
Amun koker kit nekararan.
Ameona mumeanza kujenga.
Kere kole kakonam otekse.
Mumeanza kununua shamba.
Kere kole konam oal mbaret.
Kulikuwa na mama ambaye alikuwa amejitahidi sana.
Mi kamet nekiakokilgei mising.
Lakini huyu mama alikuwa amejenga, alikuwa amenunua na kujenga.
Kiakwal ak kotech.
Lakini bahati mbaya, akabadilisha wanaume.
Lakini en bahati mbaya, Konam kowalawal murenik.
Akaleta mwanaume mwingine.
Komut boyot age.
Akatoa ile ya kwanza.
Kosto nikitai.
Alafu akamwambia ule ya kwanza, hii mali yote ni akili yangu ya deni deni.
Ak kolei nikitai, malichu tugul any Ko metinyun nebo denisiek denisiek.
Sasa ule akaenda yake.
Nikitai kwo.
Akaenda akafanya biashara.
Kokoyai mung'aret.
Ya kuuza bao.
Kokwal.
Bao, ya kuuza bao.
Kokwalda bakoinik.
Yeah. Alipofanya hiyo biashara, Mungu akamsaidia.
Kingoyai mung'aranoton, Kotoret Jehova.
Akapata mke mwingine.
Konyor osotiot age.
Akalete.
Komut.
Yule alipata, alikuwa mzuri.
Nekinyor, Ko kikararan.
Because the Bible says, yule mtu ambaye atapata mke, ambaye ni mzuri, amepata kitu mzuri.
Amun mwoe Bible kouni, kole inendet nenyoru osotiot, nekararan, Ko kakonyorchigei kit nemie.
Praise the name of the Lord.
Losunot Jeiso.
Sasa yule mama, deni ikaongezeka.
Kamani kinyany, Kotestai koet deni.
Deni ikaongezeka.
Kotestai koet deni.
Deni ikaongezeka.
Kotestai deni koet.
Deni ikakuwa kubwa.
Koet deni.
Mpaka ikafika milioni 5.
Takoit milionisiek 3.
5.
5.
Na ilipofika milioni 5,
Kingoit milionisiek 5,
wenye deni, wakakuja kuuza ile shamba.
chebo deni any, Kobwa kwalda mbaranikan.
Akauza ile nyumba.
Kwalda koikan.
Akauza redio.
Kwalda radio.
Akauza TV.
Kwalda television.
Akauza tangi ya maji.
Kwalda tankit nebo beek.
Akauza ng'ombe.
Kwalda tuga.
Akauza kila kitu.
Kwalda kit age tugul.
Wakaenda mpaka kwa duka yake.
Koba mpaka tukenyin.
Akatoa kila kitu.
Konem kit age tugul.
Mpaka duka ikabaki peke yake.
Kakong'et tuket buch.
Na akabaki na nguo zake.
Kong'et ak ngoroik.
Akabaki na watoto.
Kong'et ak lagok.
Akabaki vile alikuwa.
Kong'et kou ye kiu.
Sasa akakimbia maombi.
Kolobo saet.
Akaniambia, "Pastor, uniombee.
Koleon pastor, Soiwon.
Nataka mzee wangu wa kwanza arudi."
Amoche boyondenyun nikitai kowek.
Tindoi nguni chepkukonyo.
Saa hii ako na mwingine yu kando.
Saa hii ako na mpango ya kando.
Tinye ngunon chepkukonyo.
So nataka tuombe.
Amache kesaa.
Kwa chepkukonyo.
Huyo malaya aende.
Ndio mimi nirudi.
Sikobit aweke.
Itakuwa kweli?
Imukokse iman?
Bwana wetu asifiwe.
Losunot Jeiso.
Huwa nasemanga, Hiyo nyumba ambaye umeoleka, sio kwa bahati mbaya.
Tam amwoe kouni. Koyon kikitunchi, Komakele bahati mbaya.
Shika vizuri.
Nam konamak.
Kwa jina la Yesu.
Kainet nebo Jeiso.
Hata kama kulikuwa na ngine ambaye alienda.
Akot ndo ndetinye age nekiwo.
Hata kama kulikuwa na ngine ambaye alienda, ni shauri yake.
Ot ndo mi age nekiwo, Kotiengei.
Lakini wewe wa pili ambaye umepatikana kwa hiyo nyumba, shika hiyo nyumba.
Inye nebo oeng nekoisich kelchin imi koyoton, Nam koyoton.
Amen.
Amen.
Si mahali kuna vacancy,
Ole mi boroindo.
Mahali kuna vacancy unafanya nini?
Ole mi boroindo kelyoin?
Unafanya nini?
Ilyoin ole mi boroindo?
Unanyakua. Sema nanyakua.
Mwa ile anomchinigei.
Mahali kuna vacancy unanyakua.
Ole mi boroindo anomchinigei.
Bwana wetu asifiwe.
Losunot Jeiso.
Piga Yesu makofi in Jesus' name.
Pirchin eut Jeiso.
Mahali kuna vacancy, unanyakua.
Ole mi boroindo, Inam.
Mahali uko vacancy.
Amun kamiten boroindo yoton.
Iko vacancy.
Kami boroindo yoton.
So mtu asikuchezee.
Matin kochesanin chito.
Iko vacancy.
Miten boroindo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa nikamwambia, unaomba namna gani?
Amwochi any,
Yule ambaye amekuja saidia huyo mzee, ameinua imani yake, amesimamisha mawazo yake, na leo anaendelea na biashara, na unataka kufukuza yeye, itakuwaje?
nekikonyo kotoret boyondonoton, ko kikokonob kayanenyin, kikotonos kabwatutikyik, ako raini kotesetai mung'aret, ak imoche iwon kokeny, Imukokse?
Na kulikuwa na vacancy.
Ako kimi nafas.
Yule mama hakuwa na makosa.
Kimokotinye makosa chepyosani.
Aliambiwa sina mke.
Kikile motinye chepyoset.
Na aliangalia, na hiyo mwanamke akaona hakuwa nayo.
Ako kiker iman kole kimokotindo.
Alienda mpaka hiyo nyumba hakupata mwanamke.
Kinyo akoi koyoto komanyor chepyoso.
Hakupata hata nguo.
Manyor ot ngoroik.
Hakupata hata nywele.
Manyor okot sumek.
Si akashika nchi.
Komanam emet.
Kwa hivyo nawabariki leo.
Ngunon aberurok raini.
Mkipata mahali kuna vacancy na hakuna hata nywele, nyakua vacancy in Jesus' name.
Yeinyoru ole mi boroindo ako mami sumek, Nam nafasi noton.
Ni ngumu. But let me tell you, ni ngumu.
Ui.
Lakini usitoke kwa vacancy.
Lakini matimong'u.
Ambia jirani yako usiwaachilie nafasi.
Matichunde nafas.
Amen.
Amen.
Sisi ambaye tunaendeshanga magari.
Echek chekikete karit.
Wale ambaye wanaendeshanga magari, inua mkono wako juu.
Chon inye non ikete karit inde eut barak ko.
Kama unaendeshanga, inua mkono juu. Yes.
Kotam ikete karit inde eut barak.
Yes. Hata Janet anaendeshanga. Yes.
Akot Janet makete.
Amen.
Amen.
Ukiangalia kwa barabara
Yeiker en oret
na kuna vacancy, bado unafuata hii anaenda polepole ama unapita?
ako mi nafas, Isubi noton netowendi mutyo anan Iyoe nee, Koskei?
Unafanya nini, Koske? Unapita na unaenda.
Na Ak itestai ak banda.
Kwa hivyo kila mtu anang'ang'ania vacancy.
Chi age tugul koborchingei ole mi boroindo.
Anatafuta mahali kuna vacancy.
Cheng'e ole mi nafas.
Sasa nilimwambia huyo bibi,
Kiamwochi chepyosanoton any,
huyo mwenzako alipata vacancy.
noton non kikitun Ko kinyor nafas.
Na kama alipata vacancy, hautakuwa na nafasi ya kutoa yeye.
Kot ko kinyor komi nafas, Komaitinye nafas any iteiste inendet.
Wewe anza tafuta mwingine.
Inye inam any icheng age.
Tafuta mahali kuna vacancy tena.
Cheng akinye ole mi nafas.
Sasa alienda akisema mimi na support mke wa pili.
Ko kiwo Kole kasapoten chepyoset nebo oeng.
Alienda akisema na support mke wa pili.
Kiwo kolen asapoteni chepyoset nebo oeng.
Mpaka leo hii huyo mtu alifukuzwa.
Akoi raini Kikiwon chichoton.
Huyo mtu alifukuzwa.
Kikiwon chichoton.
Chichi kikiwone ko mogoriot nguni.
Ule mtu alifukuzwa Ni tajiri saa hii.
Amun kinyokonamgei ak lakwani
Sababu alikuja kushikana na ule msichana na wakaendelea na wakaona mbele Kwa jina la Yesu.
akotestai akoker tai en kainetab Jesu. Ko nikinye metkairorechi chito ibore masobe.
Usiwahi chekea mtu usema hataishi.
Sobe.
Ataishi tena.
Usichekelea mtu ukifikiria hataishi.
Matirorechi chito ile makosobe kokeny.
Ataishi kwa jina la Yesu.
Sobe en kainet nebo Jeiso.
Praise the name of the Lord.
Losunot Jeiso.
Matkairorechi nekikobet ile bete koninda.
Usiwahi chekelea ule mwenye amepotea unasema atapotea milele.
Mabete.
Hatapotea.
In the mighty name of Jesus.
Kainet nebo Jeiso.
Chul eung'ung ak imwa ile mabete en kainetab Jesu.
Nyosha mikono useme sitapotea kwa jina la Yesu.
Akot ndami chi nekose tebet.
Hata kama kuna mtu mwenye anasikia upotee,
Komebete amu matuneni ng'etkonda.
Hautapotea.
Mebete amu maeku kiy ng'etkonda.
Hautapotea sababu wivu haitakuwa kitu.
Ndami chi neng'onye kole kot kobet.
Kama kuna mtu mwenye anasema utapotea.
Ndami chi nemwoe kole kotoker kobetote.
Kama kuna mtu mwenye anasema mpaka nione akipotea.
Komebete en kainetab Jesu.
Hautapotea kwa jina la Yesu.
Isobe en oret age.
Utaishi kwa njia ingine.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Mi oret nekisoben.
Kuna njia ya kupona.
Mwai non irubekei ile mi oret nekisoben.
Mwambie mwenzako kuna njia ya kupona.
Mi oret nekisoben.
Kuna njia ya kufaulu.
Neyote Jehova.
Ambayo Mungu atafungua.
Yote Jehova oret nekisoben.
Mungu atafungua njia ya kufaulu.
Ndomi chi nebwote kole sibet.
Kama kuna mtu anafikiria utapotea.
Ndomi chi nebwote kole sieku bure.
Kama kuna mtu anafikiria utakuwa bure.
Komeku bure.
Hautakuwa bure.
Amu mi oret neyote Jehova.
Sababu kuna njia Mungu atafungua.
Mi oret neyote Jehova boiyot.
Kuna njia Mungu atafungua wewe mzee.
Mi oret neyote Jehova chepyosa.
Kuna njia Mungu atafungua wewe mama.
Mi oret neyote Jehova neranan.
Kuna njia Mungu atafungua wewe kijana.
Mebete en kainetab Jesu.
Hautapotea kwa jina la Yesu.
Komi chi nebwote.
Kama kuna mtu anafikiria
kole nekit sikoyaak cheyachen en sobeng'ung.
Ya kwamba hivi karibuni kuna mabaya yatafanyika.
Konai en betutab raini.
Hadi siku ya leo.
Kole mayookse cheyachen.
Ajue hakuna mabaya itakufanyikia.
Ingonai en betutab raini.
Ajue siku ya leo.
Kole makerokse sobeng'ung.
Ya kwamba maisha yako en Ajue siku ya leo.
itafungana. Ingonai betutab raini. Kole kit neborchinigei.
Ya kwamba kenye unang'ang'ania.
Ko kotinyoru en kainetab Jesu.
Ni hadi utapata kwa jina la Yesu.
Ingonai bunyondeng'ung raini.
Adui yako ajue siku ya leo.
Konai kole mebete.
Ajue ya kwamba hutapotea.
En kainetab Jesu.
Kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Pichino Jehova.
Chang chebwote kole nana ker orani sibet.
Ni wengi wanafikiria wafunge njia ndio upotee.
Chang chebwote kole nana ker yu taman ngap ieku zero.
Ni wengi wanafikiria ufunge njia ndio ukuwe zero.
Chang chebwote kole nana wir taa asibet.
Ni wengi wanasema wacha nifunge mbele ndio upotee.
Chang chebwote kole nana wechin orkoik sibet.
Ni wengi wanafikiria wengine wa uongo.
Chang chebendi taban en inye sikokerote.
Ni wengi wanaenda kando wakutazame.
Akomwoe kole tomo kiten asibet.
Wanasema ni punde tu apotee.
Mwoe kole tomo kiten sikobut.
Wanasema imebaki muda kidogo apotee.
Mwoe kole tomo kiten sikome.
Wanasema imebaki muda kidogo akufe.
Amun tinye kit neibwote kole tot kobarin.
Sababu wako na kitu wanafikiria wanakufa.
Ibwote kole maitinye kiy.
Wanafikiria huna kitu.
Lakini kasamwaun raini.
Lakini wacha nikwambie leo.
Bahati mbaya en bunyondeng'ung.
Ni bahati mbaya kwa huyo adui yako.
Amun mebete en kainetab Jesu.
Sababu hautapotea kwa jina la Yesu.
Takoyote Jehova oret age.
Mungu atafungua njia ingine.
Akot ingandan kiker nikinye.
Hata ingawa walifunga ile.
Akot ingandan kiker nikitai.
Hata ingawa walifunga ile ya kwanza.
Akot ingandan kokoker age.
Hata ingawa wamefunga ingine.
Komiten oret nemoche koyat Jehova raini.
Njia Mungu anataka afungue leo.
Asisob en kainetab Jesu.
Hadi upone kwa jina la Yesu.
That is why amwa ale nyikanitun.
Kwamba ukuwe na ujasiri.
That is why amwa ale tonon en kayanet.
Nimekwambia usimame kwa imani.
That is why amwa ale eku nekiyoni.
Ndiposa nimesema uwe mwaminifu.
That is why amwa ale matiweke let.
Ndiposa nimesema usirudi nyuma.
En tuguk cheimuche ibun.
Kwa yale unapitia.
En tuguk cheimuche en sobeng'ung.
Kwa yale unapitia kwa maisha.
En tuguk chekiyokyin sobeng'ung.
Kwa ile vitu inatumwa kwa maisha yako.
En tiemutik chekiyokyin sobeng'ung.
Kwa ile mateso inatumwa kwa maisha yako.
En rirek chebwonjin sobeng'ung.
Kwa ile kilio inakuja kwa maisha yako.
En tuguk cheuen chebwone sobeng'ung.
Kwa ile magumu inakukujia.
Koyoche ikimitu.
Ni lazima ukuwe na nguvu.
Amun takoyote Jehova oret age.
Sababu Mungu anafungua njia Sema amen.
ingine. Mwa ile amen. Tuguk chon ikere kouen kabisa.
Yale unaona ni ngumu sana.
Keyokyin sobeng'ung.
Inatumwa kwa maisha yako.
Asikobit kotiem kayaneng'ung.
Ili ijaribu imani yako.
Tuguk chon ikere komoche kotumtumin.
Yale vitu unaona inakutingiza.
Amoche inai betutab raini.
Nataka ujue siku ya leo.
Ile kiyokyin sobeng'ung.
Ya kwamba inatumwa kwa maisha yako.
Tuguk chon ibune en sobet.
Yale unapitia kwa maisha.
Chekere kong'wonen.
Unaona ni ngumu.
Amoche inai raini.
Nataka ujue leo.
Ile mi biik chekiyok kobwa sobeng'ung.
Ujue kwamba kuna watu walitumwa kwa maisha yako.
Asikokonin pressure.
Ili wakupe pressure.
Sikokonin miondab sukaruk.
Wakupe diabetes.
Asikokonin kabwatutik cheyachen.
Wakupe mawazo mbaya.
Asikokonin akot ibargei.
Wakupe hata uanze
kujiua. Asikokonin ikergei koome kiy.
Wakupe ujione.
Lakini kasamwaun raini.
Lakini wacha nikwambie siku ya leo.
Yote Jehova oret age.
Mungu hufungua njia ingine.
En kainetab Jesu.
Kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Pichino Jehova.
Chang biik chebune tuguk cheuen en yu.
Ni wengi wanapitia makubwa hapa.
Ako tuguchoto tugul kiyokyin sobeng'ung.
Na hiyo yote inatumwa kwa maisha yako.
Asikobit keker kit neyoe.
Ili waone kenye unafanya.
Kiyokyin ng'wonindo En sobeng'ung.
Unatumiwa mauchungu.
Asimyan.
Ili ugonjeke.
Asikonamin pressure.
Ili pressure ikushike.
Sikonamin miondab sukaruk.
Ili ugonjwa wa kisukari ikushike.
Sikonamin kabwatutik.
Ili mawazo ikushike.
Asikobit kororechin biik.
Ili watu wakucheke.
Choton ko chekiyokyi sobeng'ung.
Hiyo ni vitu inatumwa kwa maisha yako.
Ne kot kometononi kimit.
Usiposimama ukuwe na nguvu, Itakuchukua.
Koibin. Akororechin.
Na watakucheka.
Ako yekakoibin, koseret nekokiyoku.
Wakati wamekuchukua, Ule mwenye alikuwa anatumia,
Koseret kora nekochobe tabusiek choton.
Mwenye alikuwa anatengeneza hiyo shida aanza kuteseka.
Yekakoibin, konam kerorechi.
Wakati amekuchukua, Inaanza kukucheka.
Kelenji bakinye nikiuse boyondeng'ung.
Anachekewa na wewe ulikuwa unatesa mzee wako.
Bakiuse chepyoseng'ung.
Ulikuwa unatesa bibi wako.
Bakiuse kwandang'ung.
Ulikuwa unatesa baba yako.
Bakiuse babang'ung.
Ulikuwa unatesa baba yako.
Aini any kokwo.
Ndio huyu sasa ameenda.
Tebi any keker.
Kaa sasa tuone.
Tebi any keker kit neu.
Kaa tuone vile uko.
Kasamwaun raini.
Wacha nikwambie leo.
Ribengei temptation.
Ujichunge na temptation.
Ribengei tiemutik chekiyoku.
Ujichunge na temptation ambayo unatumiwa.
Ribengei shidaishek chekiyoku.
Ujichunge na shida ambayo unatumiwa.
Ribengei tabushek chebune.
Ujichunge na hiyo shida unapitia.
Ribengei plan chebongonchin biik.
Ujichunge na hiyo plans watu wanakupangia.
Ribkei.
Ujichunge.
Amun tete biik.
Sababu watu wanapanga.
Akocheng oret neimeen.
Na wanatafuta njia ya kuua.
Sait age kikobenchin biik korkoik ameme.
Wengi wamekuendea kwa waganga na
Sait age kikobanin biik ameme.
Jua watu wamekuroga na ukufi.
Sait age kikocheng biik kit neyoe ameme.
Watu wametafuta
Kenai kele borin kaimutik.
Wakajua ni
Kenai kele borin stress.
Wanajua stress ni atakuua.
Kechop oret nebo stress.
Wakatengeneza njia ya stress.
Asikobarin stress.
Ili stress ikuue.
Konamin sukaruk.
Sukari ikushike.
Konamin pressure.
Pressure ikushike.
Konamin kabwatutik.
Mawazo inakushika.
Ieku chebiywet.
Unakuwa mwenda wazimu.
Anan ieku kibiywet.
Ama ukuwe mwenda wazimu.
Komeru kemo.
Haulali usiku.
En tuguk chekakiyoku kobwa kong'ung.
Kwa yale umetumiwa kwako.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Losunot Yesu.
Chobe biik.
Watu wanapenda.
Chobe biik.
Watu hupenda.
Hapana. Nifuate vizuri.
Watu hutengeneza.
Chobe biik.
Watu hutengeneza.
Chobe biik kaimutik.
Watu hutengeneza shida.
I remember kingokayat Glory TV.
Nakumbuka wakati nilifungua Glory Wonder TV.
Kochobwon biik kaimutik.
Watu wakanitengenezea shida.
Kole sikomean mugulel aker.
Ili nikufe moyo nifunge.
Kichop ot choronok cheki number 1.
Ni marafiki wale wa kwanza.
Choronok cheking'ololi tugul.
Wale marafiki tuliongea pamoja.
Choronok chekikiwonote tugul.
Wale marafiki tulikuwa tunatafuta pamoja.
Kochobwon stress.
Wakanitengenezea stress.
Kochobwon stress.
Wakanitengenezea stress.
Kotakolen ake Janet.
Hadi mwingine anamwambia Janet,
Amune siyotwoni chichi ne?
Mbona mnaamini huyu mtu sana?
Kotakelen kale bishop akobo nyi.
Wanamwambia sasa Bishop amesema hivi kukuhusu.
Kale bishop iame rabisiek.
Bishop amesema unakula pesa yake.
Kamune siyoni bishop ine zaidi?
Mbona unaamini yeye sana?
Kochobe stress.
Mpaka wakatoa stress.
Kochobe stress.
Wakatengeneza stress.
Kole shaimke.
Ili nijisumbue.
Koba kochop chemi studio stress.
Wale wenye wako studio wakatengeneza stress.
Kochop ot kiboitinik stress.
Wafanyikazi vile vile wakatengeneza stress.
Kole shaimke.
Wakasema nijisumbue.
Lakini kimainai kole angen Jesu.
Lakini hawakujua najua Mungu.
Kimainai kole angen Jehova nekiyote oranoto.
Hawakujua najua Mungu mwenye alifungua hiyo njia.
Ale imutu biik chekororon.
Analeta watu wazuri.
Kiba ichegen.
Wao walienda peke yao.
En saet nekiang'ololchi Jehova.
Kwa ile maombi niliongea na Mungu.
Kolenjon Jehova astoi kot komang'et akot agenge.
Mungu akaniambia nitawatoa bila kupata moja.
Kiisto tugul en kainetab Jesu.
Wote walienda.
Akomut Jehova biik che mpya.
Na Mungu akaniletea watu wazuri.
Inguni ngeng'ololi sahi.
Sasa tukiongea, Wananipembeleza.
Kosoison. Kokase tawek kasit.
Wanahisi warudi kazi.
Lakini mamwoni muguleldanyun.
Lakini roho yangu Sababu walitengenezea stress.
Amun kichob stress. Kasamwaun rai.
Wacha nikwambie siku ya leo.
Akot amdoik chekiatinye.
Hata mapasta nilikuwa nao.
Choronok chekichechuk.
Marafiki zangu.
Ko kichop kaimutik akobo sobenyun.
Walitengeneza shida kwa maisha yangu.
Kingoker kole kakuron Jehova.
Walipoona Mungu ameniita.
Kiker kole kachaman Jehova.
Wakaona Mungu amenipenda.
Ker kole kaboisienon Jehova.
Wakaona Mungu ananitumia.
Kochob stress.
Wakaniundia stress.
Kochop kondeon kabwatutik.
Wakaniweka kwa mawazo.
Kole shaimak.
Ndio nijisumbue.
Ole kirabunu.
Kwa yale nimepitia.
Ko kikochop setani stress.
Shetani ameunda stress.
En sobenyun.
Kwa maisha yangu.
Kole shabek.
Ili niishi.
Kole shame.
Ili nikufe.
Lakini kiatonon en kayanet.
Lakini nilisimama kwa imani.
Ak aesye chobutikab oik.
Na nikakataa mambo ya shetani.
Kasan en betutab rai.
Nisikize siku ya leo.
Kotimache isob.
Kama unataka kuishi.
Yeshen chobutikab oik.
Kataa matendo ya shetani.
Yeshen kabwatutikab oik.
Kataa mawazo ya shetani.
Yeshen stress.
Kataa stress.
En kainetab Jesu.
Kwa jina la Yesu.
Binon irubekei.
Guza mwenzako.
Ak ile kaeshe stress rai.
Mwambie nimekataa stress leo.
Le kaeshe kabwatutik rai.
Mwambie nimekataa mawazo leo.
Chekikomei sobenyun.
Yenye maisha Ili niishi leo.
Asiasob rai. Aeshoi kabwatutik. En kainetab Jesu.
Inanipasa nikatae mawazo. Kwa jina la Yesu.
Yeshen stress.
Kataa stress.
Cheibu biik.
Ile watu wanakuletea.
Cheibu shetani.
Ile shetani anakuletea.
Cheibu choronok.
Ile marafiki wanakuletea.
Cheibu biik cheyachen.
Ile watu wabaya wanakuletea.
Cheibu biikwok.
Ile watu wenu wanaleta.
Kotimache isob rai.
Kama unataka kuishi leo.
Istoenge stress.
Jiondoe kwa mawazo.
Istoenge stress.
Jiondoe kwa mawazo.
Isob en kainetab Jesu.
Utaishi kwa jina la Yesu.
Istoenge kabwatutik.
Jiondoe kwa mawazo.
Istoenge simanamin iywek.
Jiondoe ndio kichaa isikushike.
Istoenge simanamin pressure.
Jiondoe ndio pressure isikushike.
Istoenge simanamin diabetes.
Jiondoe ndio sukari kushuke.
Istoenge simanamin ulcer.
Jiondoe ndio ulcer isikushike.
Istoenge simalal moet.
Jiondoe ndio sukari isikusumbue.
Istoenge simesakit.
Jiondoe ndio
Istoenge sietu en kainetab Jesu.
Jiondoe ndio ukue kwa jina la Yesu.
Istoenge siru.
Ujiondoe ndio ulale.
Istoenge kabwatutik.
Ukijiondoa kwa mawazo, Mungu hufungua njia.
Koyote Jehova oret. Yestoenge stress.
Ukijiondoa kwa mawazo, njia itafunguliwa.
Koyotokse oret. Iyan en betutab rai.
Kubali siku ya leo.
Ile ostoenge stress.
Useme kwanza jiondoa kwa mawazo.
En kainetab Jesu.
Kwa jina la Yesu.
Ata chestoenge kabwatutik rai?
Ni wangapi watajiondoa kwa mawazo?
Ata chemi kostoenge kabwatutik?
Ni wangapi wanakubali wajiondoe?
Bore biik kabwatutik.
Mawazo inaua watu.
Konu kabwatutik kesakit.
Mawazo inakufanya ukonde.
Ako biik.
Ni watu.
Ako biik.
Ni watu.
Cheibu kabwatutik.
Wenye wanakuletea mawazo.
Biik cheboisien oik.
Watu wenye wanatumika na shetani.
Biik chemamoche isob.
Watu wenye wanataka kuishi.
Biik chemamoche iku kiy.
Watu wenye wanataka ukue kitu.
Biik chemache koker ortinwek.
Watu wenye wanataka kufunga njia.
Biik chemache koker lagok.
Watu wenye wanataka kufunga watoto wako.
Biik chemache kobut kong'ung.
Watu wenye wanataka kuvunja ndoa yako.
Biik chemache koseret.
Watu wanataka watenganishe.
Ko choto chekabarin.
Ni hao ndio wanakuua.
Amen.
Amen.
Ata cheyoni kole astoenge stress Cheyoni kole astoenge kabwatutik.
Ni wangapi wanasema nitajiondoa leo kwa stress? Wangapi wanasema nitajiondoa leo kwa mawazo baya?
Asioet.
Ndio nikuwe Na nikuwe mtu mzuri.
Ak aeku chito nekararan. Aeku chito netogunot.
Nikuwe mtu mwenye anaonekana.
Koyatak oret.
Njia ifunguliwe.
Yon imi en kabwatutik.
Saa ile uko kwa mawazo.
Imi ole urot.
Uko kwa gizani.
Piga Yesu makofi.
Pirchin eut Jehova.
Yon imi en kabwatutik.
Saa ile uko kwa mawazo.
Uon kakikerchin kot ne urot.
Ni kama umefungiwa nyumba ya iko giza.
Mekere kiy.
Hauoni chochote.
Amun iyoegei metit kityo.
Sababu inazunguka kwa akili.
Iyoegei metit kityo.
Inazunguka tu kwa akili.
Yon imi en kabwatutik.
Saa ile uko kwa mawazo.
Yon imi en kabwatutik.
Saa ile uko kwa mawazo.
Komenome kiy.
Haushiki chochote.
Akot amdaani komenome.
Hata hii mahubiri hupati.
Amun kabarin kabwatutik.
Sababu mawazo inakuua.
Amdani kiomdo.
Sababu wakati wa mahubiri haubarikiwi.
Komeberuroksei. Amun kabarin kabwatutik.
Sababu mawazo inakumaliza.
Kiwoche kityo en ireu kot kewirugei.
Tunapiga tu nduru hapa mpaka tunaruka.
Ako menome akot kiten.
Haushiki hata kidogo.
Toche biik Jehova.
Watu hupokea Mungu.
Itoche kabwatutik.
Na unapokea mawazo.
Toche biik tamirmiriet.
Watu hupokea Roho Mtakatifu.
Ko kabarin kabwatutik.
Na mawazo inakuua.
Bendi biik taa.
Watu wanaenda mbele.
Ko kabarin kabwatutik.
Na mawazo inakuua.
Kasan rai. Kasane rai.
Unisikie leo.
Kasane rai.
Unisikie leo.
Mami kebendi en kabwatutik.
Hakuna mahali unaenda kama uko na mawazo mbaya.
Mami kebendi en stress.
Hakuna mahali unaenda kwa stress.
Mami kebendi irue amanyone ruondo.
Utalala na ukose usingizi.
Assumen.
Uassume.
Assumen.
Assume.
Ngana rube kakile assumen stress.
Salamia mwenzako mwambie assume stress.
Len assumen stress.
Mwambie wachana na stress. Baba yake na mama yake.
Mi lagok chetinye wivu.
Kuna wenye wako na watoto
Chengen kole masobe kamet.
Aone mama hataishi.
Chengen kole masobe kwan.
Wenye wanajua baba hataishi.
Lakini mi Jehova nesobe.
Lakini kuna Mungu mwenye anaishi.
Nong'ololi en betutab rai.
Nayeongea.
Ale siku ya
I am sure 100% ya kwamba kuna watu wametengwa na watoto.
Angen komie Angen ale mi biik chekikonyalil lagok.
Kikonde nyalil lagok ichegen.
Watoto wamewatesa wenyewe.
Kikonde taban lagok.
Watoto wamewatenga.
Soe lagok kole meyau baba.
Watoto wanawaza wanasema baba ana
Soe lagok kole kitubo au baba.
Watoto wanasema baba
Soe lagok kole kikonori au baba.
Watoto wanaomba kwamba baba
Asikobit koboiboikitu.
Ili wakuwe na furaha.
Nekikoimak kwanda akine.
Ambaye baba amejisumbua.
Soe lagok kole kikonori au mama.
Watoto wanasema mama
Momoche lagok mama.
Watoto hawataki mama.
Ako lagok chekisiche.
Na ni watoto ulizaa.
Kiboisien oindet lagok.
Shetani alitumika kwa watoto.
Koek koita en sobeng'ung.
Wakasema wakuwe street.
Kasomon en betutab raini.
Wacha nikwambie siku ya
Yende koek kabwatutik en sobeng'ung.
Ukiweka ikuwe mawazo kwa maisha, Utakufa haraka.
Isib ime. Ako yekaime koboiboikitun.
Na wakati umekufa Watakuwa na furaha.
Ina maana siongenes.
Ni kama hujui.
Inua mkono wako juu.
Chul eung'ung.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba, ukuwe pamoja nasi.
Teb kobotech Jehova.
Kwa shetani usimame pamoja nasi.
Tonon kobotech.
In the name of Jesus.
Kainet nebo Jesu.
Utuonekanie Baba kwa wivu ya watu.
Ibartegen echek. En ng'etkonda nebo biik.
Utuonekanie Jehova kwa wivu ya watu wetu.
Ibartegen Jehova. En ng'etkonda nebo biik.
Hata tuliyezaa
Chekikisa chekikisich.
wako na wivu juu yetu.
Chetinye ng'etkong en echek.
Kuwa pamoja nasi in Jesus name.
Kainet nebo Jesu.
Kama hujui,
Kot komengen.
Watoto hata anaweza wenda kwa waganga,
Lagok kot komuche kobechin orkoik.
Kwa baba, anataka kumaliza baba.
Moe kobar babanywan.
How many children ambaye nimepata wananiambia, "Bishop, baba akikufa tutakuwa na amani."
Ata lagok chekikobwa kole Bishop, ndame baba keboiboitu.
Bishop, mama akikufa tutakuwa na amani.
Bishop, kot kome kamenyon keboiboitu.
Maana yote imekuwa na stress.
Choton tugul ko stress.
Amekuwa stress kwa maisha yako.
Kikoek stress en sobeng'ung.
Amekuwa mlima.
Kikoek tulwet.
Amekuwa mlima kubwa.
Kikoek tulwet neo.
But let me tell you,
Nan amwaun.
Praise the name of the Lord.
Losunot Jesu.
Gusa aliye karibu na uambie kuwa na amani.
Tinono rubkok le nyorun kalyet.
Ambie kuwa na amani.
Le nyorun kalyet.
Kuwa na amani.
Nyorun kalyet.
Kuwa na amani.
Nyorun kalyet.
Kwa jina la Yesu.
Kainet nebo Jesu.
Receive peace.
Tai kalyet.
Receive peace.
Tai kalyet.
Hapa kuna watu wagonjwa Na ugonjwa yao ni kwa sababu ya mawazo.
Mi biik yu chemiondos. Ako miondonywan ko amun en kabwatutik.
Ni kwa sababu ya mawazo.
Miondonywan ko amun en kabwatutik.
Kuanzia leo, Remove stress.
Kong'eten raini. Isten kabwatutik.
Remove stress.
Isten kaimutik.
Remove stress.
Isten kabwatutik.
Remove stress.
Isten kabwatutik.
Remove stress.
Isten kabwatutik.
In the name of Jesus.
Kainet nebo Jesu.
Ndio pokea amani.
Sikobit itach kalyet.
Pokea Mungu.
Sikobit itach Jehova.
Pokea baraka.
Itach kaberuret.
Pokea na ushindi.
Itach katerterisiet.
Unone siku ya leo.
Ineren betutab raini.
Remove stress.
Isten kabwatutik.
In the mighty name of Jesus.
Kainet nebo Jesu.
Touch your neighbor, you told remove stress.
Tinono
Ambia ondoa stress.
Kosto kabwatutik.
Ondoa mawazo.
Isten kabwatutik.
Kuanzia leo, weka kando mawazo kwa jina la Yesu.
Kong'eten raini. Taban kabwatutik. Kainet nebo Jesu.
Amen.
Amen.
Ile mawazo hata anafunga baraka zetu.
Kabwatutik kot koker kaberurosiekyok.
Mawazo anafunga wewe usifaulu.
Kabwatutik kokerin ot komebor.
Kama unataka usucceed,
Kot imoche ibor.
Kama unataka usucceed, Weka kando mawazo.
Kot imoche ibor. Nde taban kabwatutik.
In the mighty name of Jesus.
Kainet nebo Jesu.
Aliyekufanyia hizo wachia Mungu.
Nekiyoe unoton ibokokyi Jehova.
Waliyekufanyia mabaya wachia Mungu.
Chekiyoun cheyachen ibokokyi Jehova.
You do. Unafanya nini? Kama uko na mpango mabaya juu yako utafanya nini?
Kot kotinye kabwatutik cheyachen akobo inye, nee neyoe?
Utafanya nini?
Nee netot iyai?
Amen.
Amen.
Nasikianga hii jana nilikuwa naona na nilikuwa nasikia usiku.
Kwakose en kemo.
Unajua usiku kila siku mimi nasikianga maneno ya dunia mzima.
En kemo kila akose. Akose ng'alek chebo ng'weny mzima.
Ha? Ninafungua YouTube nasikia maneno ya dunia.
Ayote YouTube akose ng'alek tugul.
Nasikia kuna kiongozi amejiinua.
Akose ale miten kandoindet nekikoetkei.
Amejiinua, amesema ye dunia yote iko kwa mkono wake.
Kikoetkei kole ng'wony tugul komi eunekyik.
Anasema anafanya chochote anataka kufanya anaweza fanya.
Kole kiy age tugul nemoche koyai koyoe.
Hata saa hii ameshika president ya nchi nyingine, ameweka korokoroni yake.
En nguni kokonam president nebo emet akakonde korokoro nenyin.
Ameenda akaleta president kutoka jingine akaweka seli yake.
Komut president kobun emet akonde jela nenyin.
Na akasema, akasimama akasema, niko na mamlaka kufanya chochote kwa dunia mzima.
Kotonon akomwa kole, atinye kimnotet ayai Tugul en ng'wony En ng'wony tugul.
So ana rule dunia. Sasa ameanza kuweka alama ama kuweka kidole dunia mzima, anasema nyinyi wenye mnaishi wapi, wenye mnaishi wapi,
Kokonam kokong'werer kole nyi chomenye ano, chomenye ano,
mjua kwamba mimi ni mkubwa wenu.
Onai ole a kandoindeng'wong.
Praise the name of the Lord.
Losunot Jeiso.
Yule mtu ambaye anakutengenezea stress,
Chichon chobun stress.
Chito nechobun stress,
Mwenye nakutengenezea stress, Wacha asikuwe Mungu wako.
komatin koik kiptayandeng'ung. Yule mtu anakutengenezea stress, asikuwe mfalme yako.
Chichon chobun kabwatutik, Matin koik laitoriandeng'ung.
Amen.
Amen.
Lazima ukuwe juu yake.
Yoche imi barakunyin.
Seme hiyo nimepita hiyo.
Le kasindan no.
Hiyo kiabun chono. Kiaterter chono.
Sema nimeshinda hiyo.
En kainetab Jesu.
Kwa jina la Yesu.
And anything somebody say about you,
Ak age tugul neng'ololenin,
ko lazima kokiriterter en kainetab
ni lazima ukuwe umeshinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Lazima kiriterter.
Yoche kokirisindan.
Eh? Mi reu chepyosok che ngap kole Bishop soiwon amache amanda en kot, ile why?
Kuna wamama wako hapa, saa ingine wanasema nataka nijiondoe kwa nyumba yangu. Nauliza ni kwa nini?
Kole itu boyot saa 6 nebo kemoi.
Anasema ati mzee anafika saa 6 ya usiku.
Amawo en kot.
Nataka nijiondoe kwa hii familia.
Kokoiman awole nabokokyi noton nemi taban.
Amenisumbua, acha niwachie huyo mwenye ako naye kando.
Amu kibanin chito akome.
Ni kama mtu alikuroga na akakufa.
Miten chito nekap kobirchi mpango ya kando simoit akole kero mateam en taban nyon kemeng'isen tuan sikiome en ko.
Kuna mwingine anaweza piga mpango wako kando wa mzee, anamwambia usikule kando, kuja tuishi pamoja tukule.
Ikere ile kikibanin.
Unaona hapo ulirogwa.
Ikure ko ibore manyone.
Unaita mwenzako unafikiria hakuji.
Ondane alobotu.
Hata ingekuwa ni mimi nakimbia.
Abare kekuro.
Si umeniita?
Amen.
Amen.
Kero ko analo omi ak boyondenyun.
Nimegundua uko na mzee wangu.
Kosir itayam en taban
kuliko ukula hapo nje.
Nyon kiam tuan, nyon kibur tuan.
Kuja tuishi pamoja. Tukule pamoja.
Nyon kibur tuan sikiame chelwanda.
Kuja tuishi pamoja tukule chelwanda.
Ak kebun tabusiek chon abune.
Na tupitie ile shida napitia nyumbani pamoja.
Nyon matotilate kona.
Kuja msikate kona huko.
Kwanai.
Nimekutambua.
Amun i kumbafu.
Sababu wewe ni mjinga.
Kibanin chito akome.
Mtu alikuroga na akakufa.
Mtu alikuroga na akakufa.
Kibanin chi akome.
Imi kot ikure nemi sang.
Uko kwa nyumba na unaita mwenye ako nje akuje mniishi na yeye.
Mele nyone. Si atakuja.
Si atakuja.
Wewe unaita adui yako anakuja.
Ikure bunyot ako nyone.
Tengenezea barabara adui yako, fikiria atakuja, atakuja.
Imuchi ichopchi oret bunyot nong'ung ibore manyone, nyone.
Nyokolenji kityo weroton kabirwon airani imi gaa kolong.
Atakuja amwambie bwanako, "Ule mwenye kwa nyumba amenipigia leo nikuje."
Kerichek cheboisien werit abore kolen kotokatachin ngebe.
Kwa ile dawa inatumika kwa mzee wao, anamwambia kama umekukaribisha, twende.
Kor keker kora ilabatu kora sait inye ile komut langat we Bishop.
Tena akikuja unakimbia kwa maombi, unasema alileta usiku Bishop na ulikuwa unaita.